Warawa Thauban an Rasulillah sallallahu alayhi wasallam qala istaqimu walan tuhsu. Thauban anasema kuweni na msimamo lakini hamtaweza. Wa'lamu anna khaira amalikum as-sala, jueni kwamba vitendo vyenu vizuri kuliko vyote swala, vitendo vizuri kuliko vyote ni swala. Wala yuhafidhu ala alwudu illa mu'minun, na hawezi kuhifadhi udhu isipokuwa mwaminifu. Mwenye tabia kuhifadhi udhu ni mwaminifu. Kwa hiyo mtu mwenye anakuwa na udhu, ukiona mtu anakuwa na udhu, huyo mshuhudie imani. Qala maana qawluhu sallallahu alaihi wasallam, maana qawlihi sallallahu alaihi wasallam. Alimamu Abi Layth akajitahidi kusharehesha haya mambo kwa sababu najua kuna vitu ambavyo vimechanganya hapa. Eti kwenda msimamo lakini hamtaweza. Ili limechanganya, inabidi tuliweke kwenye sahani. Anasema lan tuhsu, hamtaweza kwenda na uchamungu, kwenda msimamo lakini hamtoweza. Maana yake lan taqdiru ala dhalika, hamwezi kuwa na uchamungu, yani hawezi kuwa na msimamo 100 kwa 100, illa biljahd, hawezi kuwa na msimamo 100 kwa 100 isipokuwa kwa kujitahidi sana. Na hii hadithi ya tukufu wa Islam ni sahihi, na hii ni rad na jibu kwa baadhi ya vijana. Kuna vijana leo wanakuwa wanakazia dini sana, Allah tuongoze sisi na wao. Unasikia naambia mtu bwana, hakuna mtu mkamilifu, hakuna hata shehe mkamilifu. Shehe anaweza kakosea, lazima kuwahama mashehe wa bid'a. Bwana, hao watu ni washehe wa sunna. Alifanya kadha wa kadha, ili ni kosa lidogo amelifanya, ni kosa la furu', au wewe ndio unadhania ni kosa lakini si kosa. Asikii. Tutizame, unaambia mtu tutizame point, yani mtizame mtu mazuri yake mengi. Tazama mtu mazuri yake mengi, mazuri yake kwa ni mengi, yale madogo tu yaache. Unasikia mtu anakwambia, bali mtu ambaye yuko na suna nyingi na bid'a ndogo, ule ule ndio tuanze kumpiga vita kwenye bid'a zake. Yani maana yake kana kwamba yeye kwenye sunna ni 100 kwa 100, ni salafi 100 kwa 100. Kisha muulize sasa, niambie misingi ya masalafi, hawezi kukutajia. Akitaja atataja baadhi, hawezi kuitaja yote. Yote huijui, inakuwa vipi unaifuata 100 kwa 100? Hii ni dhahira, ni muonekano ambao tunaona kwa vijana wetu, unasikitisha kweli. Yaani mtu kujipiga kifuani kama mimi ndo salafi, mwingine si salafi. Mpaka mtu mmoja anaambia nchi ya Burundi masalafi ni wawili. Imenukuliwa na mtu anasema hivyo eti nchi ya Burundi wasalafi ni wawili, salafi ni watatu. La ilaha illallah. Sio kweli. Watu wote wa Burundi ni masalafi, kwa sababu nchi yetu mashaallah alhamdulillah ni nchi ya sunna. Watu wote ni masalafi isipokuwa wachache. Kama vile Sheikh Fauzan alivyosema, nchi ya Saudia yote ni masalafi isipokuwa wachache walitoka, kwa sababu ni nchi ya sunna. Salafi sio mpaka ajiite mimi ni salafi. Sio lazima mpaka ujiite salafi. Lakini ukishafuata kitabu na sunna kwa fahamu ya masalafi, wewe ni salafi hata kama hujajiita salafi. Kwa sababu maswahaba walikuwa wajiiti mimi ni sunni. Sijawahi kusikia Ibn Taymiyyah anasema ana salafi, au Ibn Qayyim ana salafi, au Dhahabi salafi, au Sheikh Ibn Baz anaandika barua yake kitabu chake salafi, au Ibn Uthaymeen salafi, Albani salafi, Sheikh Fauzani salafi. Haya mambo hatujawahi kuyaona. Mtu anarusha kazi anashindikiza salafi. Mtu anaandika kitabu salafi. Sio mwenendo wa maswahaba wa khair, watu wa khair, sio mwenendo wao. Ndio maana Imam Fauzani akasema ni makosa kujiita salafi isipokuwa pawe sababu. Labda kuna mtu yuko na ugomvi na wewe, anakuambia masalafi mimi siwakubali, usalafi haukuthibiti. Ndio anamwambia sisi ni masalafi, umethibiti kadha kadha. Au kwenye nchi ya bid'a Watu wanajigamba kwa bid'a zao, unamwambia mimi sisi ni masalafi. Pawe munasaba, pawe sababu, sio kujiitaita kushindikiza, inakuwa ni tazkia, kujisifu. Sasa na cha muhimu watukufu wa Kiislamu ni kuhakikisha vitendo vya masalafi, sio kujiita jina. Sheikh Abdurrazzaq anakwambia Al-Badri, Allah muhifadhi, utakutana mtu sala alfajiri amshinda kusali kwa wakati wake, kisha anajipiga kwenye kifua ni salafi. Hapana, huyo sio salafi. Salafi lazima uhakikishe usalafi. Kuweni na msimamo, hamtoweza kuwa na msimamo mpaka mjitahidi. Wayuqalu maanahu lan taqdiru an ta'du thawaba man istaqama, na maana yake ya pili, hamtoweza kuhesabu thawabu za mtu mwenye kuwa na msimamo, yani istaqama ala al-imani wa taa, hautaweza kuwa na msimamo kwenye imani na kumtii Allah. Wa maana qawlihi la yuhafidh.